Sema Kaabi na Ibn Jubair, almuradu bin nuri athani, bin nuri thani, makusudio kwa hii nuru ya pili hii. Kama kasema kala Kabu wa Ibn Jubair, sio?
كعب الأحبار.
Kaabu al-Ahbari, Kaabu al-Ahbari alikuwa ni mmoja katika wanawazuoni wa Kiyahudi waliosilimu, lakini baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umeelewana eh? Sasa Kaabu al-Ahbari asema na Ibn Jubair, maana na Said ibn Jubair ambaye ni tabi'i ambaye ni thiqa. Sawa. Wamesema wawili hao, almuradu bin nuri thani huna Muhammadun alayhi salam, maksudio ya nuru ya pili hiyo, mathalu nuri, sifa ya nuru yake hiyo, nuru ya pili hiyo, maksudio ni Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa qawluhu ta'ala mathalu nurihi ila akhiri, ay wa qawluhu ta'ala mathalu nurihi ay nuri Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sifa ya nuru ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Sahl ibn Abdullah almaana Allahu hadi ahli samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu mwenye kuwaongoza watu wa mbingu na ardhi. Thumma qala mathalu nuri Muhammadi, sifa ya nuru ya Muhammadi, idh kana mustawdaa fi aslabi, wakati ilipokuwa ni yenye kuwekwa amana katika nyuti za migongo. Kamishkati sifatuha kadhaa, ni kama kile kishbaki ambacho sifa zake ni kadhaa zilizotajwa. Yani mishkati fiha misbah, misbahu yazdiadi. Warada bilmisbahi qalbahu, mkusudia kwa kusema misbahi moyo wa Mtume. Kamishkati fiha misbah, na ameshasema nyuti za mgongo ndizo ambazo zimeitwa mishkati, basi takuwa ni moyo wa Mtume katika hizo nyuti za mgongo. Wabizujajati sadru, na makusudio kwa zujaja ni kifua chake. Aikanaha kaukabun durriyun, kanahu kaukabun durriyun, kana kwamba hicho kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallama ni lulu na ni nyota yenye kung'aa sana. Lima fihi min al-imani wal hikma, kwa aliyomo ndani yake nayo ni imani na hikma. Yuqadu min shajaratin mubaraka, inaashwa taa hiyo kutokana na nini? Na mti wenye kubarikiwa, yani min nuri Ibrahim, kutoka nuru ya Ibrahim, kabla kalamihi. Manake ni kwamba takadu nubuwatu Muhammad tabilu linnasi kabla kalami, na kukurubia ule utume wa Mtume Muhammad uwe wazi kwa watu kabla hata ya maneno yake, kabla yeye hajasema chochote. Kahadha zaiti, kama vile hayo mafuta hayo ya zaituni ambayo hayajaguswa na moto, lakini atakaya wake. Wakad kila fi hadhihi alayati ghairu hadha, na hakika yamesema katika aya hii yasiyokuwa hayo. Maana aya ina na takdiri nyingine kwamba nuru samawati ni nini, mathalu nurihi Qurani na kadhalika. Ndio anasema qala taala waqad samahu Allahu taala fi lqurani fi ghairi hadha almawdhi nura, na hakika amemuita Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pasipokuwa mahali hapa nuru, kamuita nuru. Na kwa kama kamuita nuru pengine, basi atilia nguvu na hapa kuwa pia ni nuru, nuru ni yeye. Sawa.
Sema kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wa qala ta'ala inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Hapa kaitwa munira, eh? Sirajan munira. Kwenye hiyo hapo kad jaakum min Allahi nuru, huku wa sirajan munira. Kwa hiyo ni nuru na ni munir, eh? Tuelewana? ومن هذا قوله ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. Hiyo tutakuja ianza kesho inshallah. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل الكفر أنثى ولدا، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما،
وأخلا أتقياء
علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون
وأقرا بالرضا منك المنون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استرا تأخرا ما ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، آل ما سر وأخفى مستجيب دعواتي. ربي فهمنا